Mshikemshike viwanjani.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani. Leo hii Mshikemshike inakuja katika uga wa shule ya msingi ya Kinarini nje kidogo na mji wa Kwale, ambapo leo hii tuko na mkufunzi wa klabu ya Young Kickers Bwana Emmanuel Njogi ambaye anajulikana kwa jina la Coach Noels, kocha ambaye ameweza kubobea sana katika ukufunzi wa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 12. Na leo hii kama unavyoweza kuona nyuma yangu tayari watoto hawa wanaweza kupiga mazoezi ama kujifua kuweza kujiweka sawa. Naweza kuzungumza naye hapa akandokezea, lakini kubwa zaidi wanasema kwamba nyumba nzuri si mlango, fungua uingie ndani. Nasi tumeweza kubisha hodi ili tuweze kufunguliwa, na leo tutakuwa tunazungumza naye hapa Coach Emmanuel Njogi. Bwana, karibu sana ndani ya Mshikemshike Viwanjani.
Ah, asante Ras, karibu.
Happy New Year mwanzo.
Happy New Year, bro.
Vipi maisha yakoje?
Ah, maisha ni mazuri kaka.
Ehe.
Uhai upo.
Eh. Bwana, naona hapa siku kuzoea unafanyia mazoezi hapo, unatrainisha watoto hapa, ilikuwaje kwaje mpaka sasa kuwaona makazi unahamishia huku?
Tunashukuru. Oh, naweza sema ni changamoto moja hiyo kukosa base, lakini pia naona ndo safari ya maisha.
Yeah.
Mpira pia ukikusaidia kusafiri hivi kujua mitaa pia naona ni vizuri. Yeah.
Unaamua kufunza watoto, kwa nini ukaamua kwamba uweze kufunza watoto na si watu wazima ambao tayari wanajielewa?
Oh, seti sifundishe watu wazima kujielewa, na napenda zaidi kufunza watoto kwa sababu kulingana na vile ambavyo nimepata training yangu inabidi kuweka emphasis kwa hizi groups za chini kabisa za development ya vijana ambayo ni introduction na skills, kufundisha watoto skills kwa ajili ya kuja kuendelea kucheza mpira mbeleni.
Yes. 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 Hebu tuanze mwanzo. Ujipataje pataje kwenye kazi hii ama taaluma hii ya ukufunzi?
Oh, naweza sema kwanza mimi ni shabiki na nilipokuwa chuoni nilisoma zaidi kuhusu, nimefanya economics, so basically niliona economics of sports na umuhimu wa sisi kama washikadau kujihusisha zaidi katika sports.
Okay.
Kwa hivyo na pia development kwangu imekuwa ni kitu ambacho nimekuwa na interest nacho, nimekuwa na kutamani kuwa katika maisha ya mtu na kuweza kumuona vile naweza kumsaidia, hasa hasa mtu mwenye talent na skills, kwa sababu kiusomi talanta inahitaji development, si kitu kinakuwa tu.
Yes. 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 Aha. Okay. Okay. So tuseme kwamba kipi ambacho kinakusukuma sana wewe kuweza sana sana kuchukua watoto wadogo, manake si mara ya kwanza kuweza kuwafunza hawa, hii ni loti nyingine. Nataka tuanze kabisa, ulianza lini mwanzo kuwafunza? Ulianza mwaka gani na mpaka sasa pengine umeweza kutoa watoto wangapi?
Oh, ni officially kama kocha nilianza 2018 na training yangu ya kwanza nilienda 2019.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nimekuwa shabiki kama nilivyosema, na nimekuwa chini ya mkufunzi Masusa, na kitu ambacho kilinifanya zaidi nitake kuanza nao wakiwa wadogo, niliona hata yeye mwenye alinifundisha mimi mpira alianza nao wakiwa wadogo, na pia from research lazima development ianzie huku chini.
Okay. Yeah. Okay. Yes. Okay.
Sasa katika ile hali ya kutaka kutengeza wachezaji wazuri, kama uko na fikra ya mbele lazima uanze nyuma kidogo.
Okay. Ndo ikakusukuma. Sasa unapofunza wewe uko na ngazi ya ukufunzi leseni ngazi gani, daraja gani?
Ikanisukuma. Na nimebahatika kufanya CAF D 2023.
Aha. Yes.
Kwa hivyo bado sasa hii natumia ujuzi niliosoma mwaka juzi kufanya kazi, nikisubiri labda nitapata chance ya kwenda kufanya daraja la mbele.
Yeah. Okay. Coach Noels, nataka kujua ulianza na hawa watoto mwaka gani? Kufunza watoto hawa age bracket hii
2018.
mwaka 2018.
Ndio.
Aha. Na pengine sasa hivi wale ambao waliweza kuwafunza pengine wanacheza vilabu gani?
Kuna bahati, kuna vijana sahii Timu yenye inacheza level ya juu kabisa ya huku mtaani ambayo ni Kwale United.
Aha.
Iko na Kwale United Youth pia, tuko na vijana pale. Na nashukuru pia imetusaidia kupeleka wengine shule. Kuna wenye maliza form 4 sasa hii na wamesoma through football. Kwa hivyo naweza sema hiyo ni njia moja ambayo tumetoa wanafunzi. Ndio.
Changamoto huwa ni zipi hasa kufunza watoto kama hawa?
Changamoto naweza sema ya kwanza kabisa ambayo ni obvious ni equipments na space pia. Alafu hizo zingine ni vitu vya kawaida tu kwetu, kwa sababu kwanza huu ni mpira wa mashinani, tutarajii kila kitu kuwa perfect, lakini capacity yetu sisi kama makocha pia hatujapata mafunzo vizuri, ndo pia hiyo ni moja ya changamoto. Kando na equipments, naweza sema capacity as coaches pia inasumbua.
Kidogo inasumbua kwa sababu tuseme pengine lazima ujilipie mwenyewe ama federation huwa inaweza kuwasimamia.
Kama ICAFD tulikuwa sponsored na county government. Kwa hivyo sidhani kama CAFC itakuwa the same. Lazima tujitafutie hizo nafasi si wenyewe tusome. Naam, na kiupande wa vifaa kama mipira hivi lazima tujitahidi kuomba kutoka kwa jamii pia, kwa sababu utapata mradi kama huu, saa mimi niko kwenye forefront, lakini si ati ni mimi ndo nahusika sana kuhusu tumejaribu over the time tupate backup ya jamii na tujaribu kuonyesha kuwa huu mradi ni kitu ambacho kinahitajika huku mtaani.
Okay, so nataka kujua coach kama coach, hizi ambazo unaweza kuzifanya, pengine hawa watoto kule nyumbani huwa wanatoa chochote angalau na wewe upate mkate kila siku, maanake unajitolea, ama huwa unaufanya kwa kuweza kutaka matunda ya baadaye?
Personally naweza jiongelea ni kuwa for me hii sasa ni kitu nimekuwa ni njia yangu ya kuregesha kwa jamii na kuhusisha marafiki zangu katika kusaidia jamii. Lakini baada ya kupata mafunzo at least nimepata club yenye imekuwa interested na kunihire. Ndio maana hata huwa siko hapa full week, inabidi na balance, na maybe hiyo ndo challenge nyingine kubwa kwetu kama coaches, kupata hiyo balance ya venye unaweza tafuta na venye unaweza give back to the society. Sababu yote ni muda huo.
Hebu tuambie sasa hivi, maanake umesema kwamba una balance, unafunza watoto na klabu nyingine. Tunataka kujua hii klabu ambayo imeona kwamba huu bwana tunamhitaji na ile taaluma yake aje apeane hapa mtaani, ni klabu gani na kutoka wapi?
Oh, currently niko na Hot Steppers.
Hot Steppers.
Yes, Hot Steppers. Ni klabu inashiriki ligi ya mtaani ya Vyongwani sub county. Na wako na, I mean, ni sublocation. Vyongwani sublocation. Nilipofika kule nilipata kuna vijiji vitano viliamua kuungana na kuweka hiyo ligi. Kwa hivyo kuna timu nane zina participate na kwa vile pia nimeenda pale kupeana managerial advice yangu, kuna venye klabu yetu tunaitayarisha kucheza sub county league sasa ya FKF ambayo ni the lowest level. Alafu kupitia kwa hiyo ni sustainability plan ya hii sasa ili hawa vijana wetu wakikua wakuwe na club yenye home parent club yenye wanaweza kucheza kwa FKF. Alafu kwa sababu changamoto wengine huku wachezaji wetu ni lazima wacheze FKF ndo at least tuko kwa system na uko unafanya kitu chenye kinaweza kuwa approved na the football board ya Kenya. Kwa hivyo tutawachezesha mtaani na pia mpango ni wacheze FKF.
Okay, labda ulipofika katika timu ya Hot Steppers mapokezi yalikuwaje?
Nilishukuru sana. Mungu alikuwa amenipeleka mahali ambapo nilikuwa kama coach nitagrow kwanza. Na ni environment nzuri kwa sababu kufika pale nilipata wako na hizo category zenye mimi napenda. Kuna vijana wa miaka 5 hadi 19. Kwa hivyo right now ni kitu chenye naendeleza huku, ni kitu tu nafanya kule, so sijakuwa confused na naweza sema currently tuko number 1 kwenye hiyo Premier League ya huko chini na the same month nikiwa huko kulikuwa na tournament yenye tuliebuka washindi. Kwa hivyo I think Hot Steppers ni Ni the right place for me.
Okay. So how do you balance timu ya huko na hapa at the same times? Wewe una familia pia, unatakana upeleke chakula kwa familia. Una balance vipi hizi kazi zote mbili?
Ah, oh, si kazi mbili, Mangale. Unajua kwa nini? Ni life yangu. So it's one thing, bro, ni time tu. Kwa hivyo kama nilivyosema, hawa wananipata Monday na Tuesday, na kwa vile kule ligi ni inachezwa weekend, kwa sababu nimelearn periodic planning pia, so hakuna confusion. I get there, I prepare the team for competition, bado napatana na hawa, nawapatia skills. Kwa hivyo nalipwa, nalipa huku, kwa hivyo tayari balance.
Unalipwa, nalipa hapa.
Eh, lazima nilipe. It's talent, bro. So talent imetoka kwa Mungu na hiyo ni zawadi ya Mungu kwako. Sasa wewe ukitaka kupeana zawadi pia wewe lazima ufanye kitu na talent yako.
Kwa watoto kama hawa, coaches, wazazi wana ushirikiano wao ni upi hasa na kuhakikisha kwamba yani pia wewe unafanya kazi yako inakuwa kwa rahisi? Maanake tunapata kwamba wazazi mara nyingi huwa ni wanakuwa wagumu sana kuwatoa watoto wao kwenda sehemu fulani, yani inakuwa huku kwetu kidogo kuna ule ugumu fulani. Wewe hili lipoje kwako?
Mi naona kitu rahisi kabisa for sisi makocha wa grassroots ni transparency tu. Na wazazi wakisha kuelewa tayari kila kitu kina flow, kwa sababu venye naishi nao vijana sijapata changamoto ya kuwakosa kwa anything yenye nimepanga, yenye nimeona ni vizuri kwao. Kwa hivyo wazazi wako cooperative. Sema sasa sijui vile sitishi pesa lakini kuwaambia waje uwanjani wanawakumbusha.
Wanawakumbusha.
Ah, alafu nimejaribu, wajua katika jamii wewe ukiwa coach ni image yako pia. So I think their parents know me. Kwa hivyo na hawezi danganywa kwa sababu hakuna mtu ashai sema kitu cha uongo kudanganya nyumbani kusema ni cha timu. Pia tunaaminiana kwa sababu ni boys na I treat them like men. Lazima tukae pia tuelewane. Sheria pia najaribu kama kiongozi wao ni still kwao, kwa hivyo wako disciplined na nashukuru wazazi wao wanasaidia. Ndio.
Tunaona kwamba watoto wengi sana kama ulivyoweza kusema kwamba vifaa hawapati, labda pengine wewe kama mkufunzi, vipi, ushawahi kuzungumza na wazazi kwamba ndo ile foundation ijengeke vizuri, kwa sababu naamini kwamba mtu akianza pale chini basi kucheza na viatu ndio itakuwa raha. Maanake kuna wachezaji wengine hajazoea kucheza na viatu, akiwa mkubwa anapewa viatu, mwisho wa siku hawezi kucheza mpira, lakini akipewa anacheza miguu peku anakuwa anaweza.
Oh, wako wazazi wanajitolea kuwanunulia hivyo vifaa na mi nashukuru kwa sababu marhaba, nashukuru kwa sababu wenye wanaweza wanawanunulia, wenye hawawezi najaribu kupitia kama nilivyosema, kule Outsteppers hakuna shida hiyo, kuna management, umeona, ina deal na hiyo, na hapa kwetu naweza sema pia is the same, ni challenge. Huwezi, ni ngumu Afrika uje upate vijana wote wako na viatu rasmi, lakini twashukuru kwa sababu huwa twapata, hatukosi kabisa. Kwa hivyo ni hivyo, labda tukiexpand, tukiendelea kujulikana pia tutapata misaada na kila kitu kitaenda sawa.
Mara nyingi huwa mnashiriki kwa ligi. Mwaka jana mkaibuka mabingwa kuweza kutandika wakubwa zenu Kwale United kwenye fainali ambayo kila mmoja waliwachukulia nyinyi kama underdog, lakini mwisho wa siku mkaibuka mabingwa. Labda mbinu ilikuwa ni gani, coach?
Umenikumbusha. Mi naweza sema with football kuna luck na kando na luck ukiwa prepared enough, kwa sababu hatukuwa na kitu chengine cha kupigania katika muda ule na pride yetu tulionyesha kulingana na vile ambavyo tulijipanga uwanjani na tukashinda. Kwa hivyo mimi naweza sema mazoezi sana sana, tulitrain sana ile, kusema ule ukweli, tulitrain na dedication, na hii si kuondoa sifa kwa Kwale, naweza sema pia hawakuwa at their best.
Hawakuwa at their best.
Kwa sasa kochi, ukiambiwa uzungumzie soka la Kwale kwa sasa, Kwale kwa jumla, kaunti ya Kwale as a whole, unaweza izungumziaje?
Mimi kama kocha mgeni kwenye
Ah, wewe si mgeni, mwaka 2018 mpaka sasa, tuzungumzie hiyo miaka ambayo umekuwa hapa, uweze izungumziaje?
Kuna growth. Kwa sababu kama hiyo time nikianza kukuwa na sub county league na sasa hii imekuja imekuwa, hakukuwa na stori za watu kuchukuliwa kama Bandari. Yani hizo story hazikuwa common kwangu, naweza sema ndio maana naweza sema niko mgeni, lakini kuna growth na kuna potential for growth kwa sababu nimekuwa nikiattend hizi meeting za sub county mainly, kwa sababu naweza sema hiyo ndio ligi ya nyanjani kabisa, na kitu ambacho alikuwa tuwakosa sisi huku kwetu ni that level of football. Unajua ilikuwa inaanza county tayari, alafu sasa ni wide, so kuna timu tayari ilikuwa zaogopa, lakini sasa hivi kumekuwa hadi na sub county, umeona, na zaidi ya yote kumekuwa na recognition ya coaches wenye wametrain, kwa sababu again hiyo miaka hiyo hakukuwa, sikuwa najua coaches wenye wako mahali wanafanya kazi wanalipwa, umeona, until I became one of them tuseme, na kuna growth tangu nianze. Timu za watoto zenye nimeziona zikikua ni nyingi pia. So growth.
Philosophy yako ni gani kwenye kuchezesha, kwenye kufunza? Philosophy yako ni gani? Maana kuna wengine wanaweza kuambia sijui dynamic, sijui press, pass. Hii ya coach Nunez ni gani?
Wanasema philosophy yetu ya uwanjani kucheza
Ya uwanjani, yes.
Sisi tunacheza possession based football na an attitude ya kuwin bas, kwa sababu kando na skills, attitude, yeah, tayari tunajaribu tupossess sana ule mpira, lakini zaidi ya hayo yote tuko na ile attitude ya kuwa lazima tushinde.
Coach kama coach, wewe ni kioo cha jamii, mkufunzi ambaye mara nyingi unaangaliwa sana. Watoto wengi sasa hivi wamekuwa wameweza kujiingiza katika mihadarati. Unapata ni kijana lakini akizungumziwa kidogo na coach kwamba hivyo anajibizana na coach, mwisho wa siku mpaka haendi tena mazoezi, kumbe akifuatiliwa amejiingiza katika mgoka, wengine huvuta bangi. Labda changamoto kama hizi, wewe unadhani kipi ambacho kiweze kufanyika?
Na drugs nazo Mangale, ile ukweli zimetu affect, lakini mi naweza sema si twafaa ku prevent zaidi ya yani twafaa ku prevent kwanza. Na I think it all depends na environment yenye tunawatengezea hawa vijana. Mi nina imani naweza kuwa nimeanza na like 20 kids hivi. Lakini possibility ya kupoteza wengine kupoteza interest iko, lakini pia mi nami nikijikaza, kuna vile vitu kama hivyo vitafanyika, vinafanyika na inauma, lakini pia yategemea na environment imetengenezwa uwanjani.
Tuko na uongozi mpya kwenye shirikisho la soka kaunti, wameingia kwenye awamu ya pili, muhula wa pili, Bwana Hamis Mwakoja. Alafu kule juu pia tuko na Mohamed Hussein na naibu wake McDonald Mariga. Labda kwa uwepo kwa uongozi mpya huu wa FKF nchini, wewe unauzungumziaje?
Leo kweli nitaongea kuhusu Mwakoja. Mimi naona Mwakoja ni mtu mzuri na ako na vision. Kwa hivyo nimekuwa kwa mikutano kadhaa ambayo yeye amekuwa present akatuongelesha. Na imani kutakuwa na maendeleo kama nilivyosema. Kuhusu kule juu siko sure Mangale, siwezi comment sana. Things zabaki hivyo hivyo ama ziharibike, lakini yule ambao mimi naona yatufikiria sana ni yule ambao tuko karibu naye kabisa, na mimi niko na imani tutaweza tukaendelea vizuri.
Labda ukipewa nafasi pengine uzungumze na Mwakoja sasa hivi ungeweza kumshauri nini?
Mwakoja? Ikiwezekana venye tunapelekwa kusoma wakuwe as an office wanaweza waka influence ili kama vile vile walivyotu entice kufanya CAF D.
Basi hivyo hivyo navyo wanaweza tusaidia tukaendelea kukua na kupata hiyo capacity as coaches. Itakuja kuwa kitu muhimu kwake, the more educated coaches that he has in his region itakuwa very important. Hivyo ndo naweza mshauri.
Malengo yako ni yapi kwenye kazi ya ukufunzi?
Kama saa hii lengo langu kubwa kabisa ni kuproduce Harambee Stars quality players, straight from Kwale. Alafu pia there's a football economic system yenye tunafaa ku create. It's like ni kama vile venye ecosystem iko. Sisi kama coaches tucheze part yetu kuwe na improvement kwenye hiyo ecosystem. Actually tunahitaji dunia ambayo tutakuwa more father figure like than kushinda mechi. Umeona? Tutumie kipaji chetu kugeuza maisha ya vijana. Hiyo ndio itakuwa more important for humanity. Hivyo ndio mimi naona.
Wito wako ni upi kwa washikadau wa soka kaunti ya Kwale? Wito wako ni upi?
Washikadau ni wengi. So maybe the main stakeholders mi naweza sema wenye naweza ongea kuhusu ni players na sisi wenyewe makocha. Tuendelee kuwa na imani tu. Kuna watu wanasema football, football, football haina nini, football haina nini, lakini kuna vile tukifocus tunaweza tukaifanya football ikakuwa kitu. Alafu kuhusu wale ambao wako uongozini, wajue kuwa sisi ambao tuko huku chini tunawategemea wao. Kwa hivyo hata maamuzi yao pia ya kutufikiria sisi, alafu pia tutasaidiana kio.
Wewe umesema we ni shabiki, tulivyoanza wasema we ni shabiki. Hivi unashabikia timu gani hapa nchini?
Nchini ya yenye zacheza hizi ligi za huku kwetu?
Kwetu sawa na ligi kuu.
Mimi ni shabiki wa Kwale United. Yeah.
Aya, nchini kabisa?
Nchini kabisa sina timu.
Una timu. Uingereza?
Bandari bro.
Oh, Bandari.
Sawa, mimi shabiki wa Bandari.
Bandari.
Bandari bro. Mimi shabiki wa Bandari.
Why Bandari?
Bandari mimi kwanza nilikuwa na Twahir Muhiddin pale, yeye ndo alitutrain. Na yule mzee sijui afanya kazi gani hapo Bandari, lakini kwa vile tu yuko hapo, pia kule kujivunia upwani. Hizo ndo sababu zangu mbili kubwa. Kwanza kwa sababu ya ile upwani, alafu nilipokuja juana na yule mzee na vile ambavyo yuko pale, ni mahali tayari pia nikipaangalia ni mahali najivunia.
Twende ligi kuu ya England.
Nashabikia Liverpool.
Why Liverpool not Arsenal, Manchester United?
Bro, sijui lakini kuna game niliwatch ya Liverpool. Hiyo game yani wali lose, lakini hiyo game yani nilitoka hapo napenda hiyo timu.
Walikuwa wanacheza na timu gani pengine?
I think Manchester United, lakini ni zamani.
Ukumbuke.
Yeah, lakini hiyo timu mambo ilicheza nilipenda tu.
Kwa msimu huu wewe kama shabiki wa Liverpool nchini England, vile mambo yanaenda, alama ni 60 dhidi ya Arsenal alama 53. Pengine unaona kama upo uwezekano wa Mholanzi Ancelotti kuwa mkufunzi ambaye alikuja msimu wa kwanza tayari akaweza kubeba kikombe?
Nataka ni jinx timu yangu.
Eh?
Nataka ni jinx, lakini ile kweli, the toughest competitor ambao tuko naye kwangu mimi ni Man City na wako 16 points nyuma yetu. Kwa hivyo yani amna mwenye wao aweza kutupita hata na point moja, mimi naona ni Man City. Kwa hivyo yani kulingana na ile venye tumesimama na venye Man City haijasimama vizuri vile, kuna uwezekano Ancelotti aweza shinda.
So mbona mnawatoa Arsenal katika title race?
Arsenal. Yaani hivyo tu hawako.
Wasema
Hivyo tu hawako.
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 Kwa hivyo kombe mnaenda nalo
Ama City.
Ama City.
Eh.
Haya, mtazamaji, niko naye hapa Coach Emmanuel Njogi ama Coach Nuels ambaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na safari yake ya ukufunzi na pia vile vile kile ambacho anaweza kukifanya. Je, amewezaje kuhakikisha kwamba hapa anaweza kufunza wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13, lakini vile vile pia ana klabu kutoka kule Nyando ambayo bado anaitia makali kwa mtu mmoja. Wanasema siku mbili za hapa na kule nako anaendeleza gurudumu hili hili. Kutoka uga wa shule ya msingi ya Kinarini hapa mjini Kwale, mimi sina la ziada. Naitwa Rasmangale Mwanakwetu na hii ni
Mshikemshike viwanjani.